Mwanaharakati wa Kenya Boniface Mwangi aliyekuwa akishikiliwa na kuwekwa kizuizini nchini Tanzania ameachiliwa na amepatikana akiwa eneo la Ukunda, kaunti ya Kwale nchini Kenya. Mwangi na wanaharakati wenzake ikiwemo Martha Karua walisafiri kutoka nchini Kenya hadi Tanzania kuhudhuria usikilizwaji wa kesi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu katika mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu, Dar es Salaam. Hata hivyo, lengo liligonga mwamba baada ya Martha na wenzake kuzuiwa uwanja wa kimataifa Julius Nyerere, huku Mwangi akidaiwa kuchukuliwa na kuwekwa kizuizini. Kwa mujibu wa vyombo vya habari nchini Kenya, Mwangi aliondolewa nchini Tanzania na kusafirishwa kwa barabara hadi Kenya ambapo aliachwa katika eneo la Ukunda nchini humo. Familia ya mwanaharakati huyo imethibitisha kuwa amerejea na amekimbizwa hospitalini kwa uchunguzi wa kiafya. Mvutano kidogo, kulikuwa kuna mvutano kidogo. Unajua bwana, huyu mwanaharakati Boniface Mwangi ni raia wa Kenya. Sasa huku kuna sheria zetu, Kenya nao kuna sheria zao.
Na kiukweli uko nani, kama ulivyosema, majirani wamechachuka vibaya mno.
Watu walikuwa
Ukiingia huko TikTok wapi wapi, unaona wako wamenani sana, wametawala vibaya mno.
Wanataka mtu wao.
wanaona kabisa kwamba mtu wao kaonewa.
Lakini ameachiwa. Ila kama utakumbuka tangu juzi nadhani tulijadiliana hili. Niseme mimi binafsi sioni kwa nini hili limefika hapo au kwa nini limetokea. Kwa sababu hawa watu walikuwa wanakuja kutazama, kusikiliza kesi.
Ndio.
Nafikiri tungeweza kuangalia kuanzia hapo. Ameenda kusikiliza kesi, baada ya hapo nini anaendelea kufanya nacho? Kama anaendelea kuna jambo analifanya tofauti, tungeweza kuchukua hatua na mtu mwingine yote angeweza kuelewa kwamba kuna kitu alikuwa anafanya ni kinyume na taratibu au sheria zetu. Lakini kama anakuja sasa hata hajafika kwenye lengo alilokuwa amelijia, tunamchukua na haonekani na vitu kama hivi.
Inasemekana Boniface Mwangi wenzake kipindi wanawekwa hao wamesafiri pamoja. Yeye kafika vipi hotelini?
Sasa wangeuliza maafisa,
Yeye kafika vipi hotelini wakati wenzake wamezuiliwa pale airport?
alipita airport.
Au yeye aliwatangulia wenzie?
Sasa hata kama amewata vyovyote ilivyo, maana yake kama amefika huku, maana yake alipata ruksa, aligongewa.
Ya kuingia.